Tisha mzigo mdogo tu, mpaka hivi sasa hivi kafika kunipigia mie huku akanambia kwamba nina mzigo wangu, lakini hapa watu wamenikamata, na hasa watu wa TRA pamoja na watu wa wachukuzi. Kwa maana hiyo wachukuzi na TRA wanashirikiana, na imebidi azitoe pesa kwa hali yoyote ili ule mzigo ule apate upite uingie katika boti uende zake Zanzibar. Je, hili suala serikali linalizingatia vipi suala kama hili? Na tukizingatia sisi ni watu wa Muungano, mwenye mzigo mdogo aachiwe apite akafanye shughuli zake. Mwenyekiti, sio kama mzigo mdogo mtu akamwona mjasiriamali kama yule mwanamama, hali yake duni, hana kitu, katupa nauli yake kutoka Zanzibar kaja Dar, kaja tafuta mzigo wake unakwenda zake kule Zanzibar. Leo hii matokeo yake anafanyiwa kazi ya kama hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Mpango, hili swala mlichukue na mlifanyie kazi, na hili suala tusije tukaliona tena katika bandari ile, kwa sababu anatukera sana sana sana, hasa sisi watu wa Zanzibar na sisi wakati watu wa Muungano. Kwa hiyo hili lifanyiwe kazi. Lakini swala langu la pili nalizungumzia kuhusu swala la ndege, suala la utoaji wa tiketi za ndege kupandishwa nauli kila wakati. Suala hili ukenda leo unakuta siku nyingine pesa nyingine, ukenda siku nyingine unaikuta pesa nyingine. Kwa hiyo hili suala nalo linaumiza. Bado hatujawa na mstakabali mzima wa taifa letu, tukenda kwenye ndege tukaikuta kama 260,000, kama 350,000, kila siku tunapandishwa nauli. Kwa hiyo nauli hii naomba jamani, hili suala nalo mlichukue kazi, kwa sababu mataifa ya wenzetu wa nje wao wanapunguzo katika mandege yao. Je, itakuwa sisi hapa Tanzania na sisi ukazingatia kwa ndege zetu zipo, na hizi tunasema ndege zetu wenyewe, hebu tufanyeni wepesi wa hizi ndege, kwa sababu na mabasi nao saa nyingine ukazingatia watu wazima hawawezi kuyapanda, migongo inawauma mwili wote, hata akifika Dar wa maji. Kwa hiyo tufanyeni wepesi katika nauli hizi za ndege. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ulifanyie kazi suala hili ili tuende sambamba, tuweze kupanda ndege kwa murwa bila wasiwasi. Swala langu la tatu kuhusu huu mpango wa unyanyasaji. Mpango wa unyanyasaji juzi tu hapa tulizungumzia katika Wizara ya Maendeleo, lakini tunazungumzia lile, kumbe sisi tunapiga kelele kule, wanatuambia mtakoma. Hapo hapo watoto wetu wananyanyaswa, walimu wananyanyasa watoto. Kweli vizuri, ustazi mzima kanyanyasa watoto juzi tu hapo, na nikasema hawa watu wahasiwe, sheria iletwe bungeni jamani, haraka. Kwa wizara hii ya mpango, wizara hii ya fedha, sheria iletwe hapa bungeni haraka, tuifanyie kazi. Hawa watu wanaowafanyia vitendo viovu wahasiwe. Nasema tena mimi, wahasiwe, ili hii kazi haichoke kama hivi kutufanyia makusudi, maana wanatufanyia makusudi ili hawa watoto wetu kuwabaka, kuwafanyia vitendo vibaya, ndivyo wanavyotaka hivi. Si vizuri. Mbunge jana pale kalia machozi, ule unyanyasaji. Mtoto kakatwa viungo, kisha wamemuacha huyo, wamechukua viungo vyao wameenda zao. Kweli vile haki? Mtu kama yule mnamfunga maisha, hatoki mpaka anakufa huko huko. Hili linakuwa sheria ipitishwe hapa vile vile. Swala hili linatuuma na lifanyiwe kazi katika wizara zenu hizi, na muongezee kipato hii Wizara ya Maendeleo ili na wao waweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu kipato chao hichi kidogo wanachoingiziwa. Kwa hiyo waongezewe kipato ili waweze kufanya kazi vizuri. Watu wazima wana akili za hawana adabu, wanabakabaka tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia nazungumzia suala la La askari jamii. Anazungumzia suala la askari jamii katika nchi yetu, kila pahala pana maaskari jamii. Wengine wanakubali kabisa kabisa kutumwa na wanatumikia vizuri, na ukenda katika kijiji kimoja wapo unakikuta kijiji kimetulia na kinafanya kazi vizuri, mwenyekiti. Hasa kijiji chetu cha wilaya ya Kusini, kijiji cha Kizimkazi kwetu mimi likozaliwa. Wajasiri nani wa askari jamii wamepangwa vizuri na wanafanya kazi vizuri kule, hakuna uhalifu. Kwa hiyo na wao hawa wafanyiwe kazi ili waweze kufanya kazi vizuri, wasiwekwe nyuma. Askari jamii tuwe nao, watulinde usiku na mchana, ili tuweze angalau sisi watu wazima tulale. Maana wewe unaingia ndani unalala, raha huna, nani hujui nani atakuingilia ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo hawa askari jamii nao pia kwa wizara hii ya mpango na wizara ya fedha, na wao wafanyiwe kazi ili waweze kufanya kazi vizuri. Kama kuhusu suala la michezo, wafanye michezo vizuri. Kama suala la kwamba mmoja mmoja mle anaweza akatolewa akawa yeye ni askari hasa kabisa, kutokana na juhudi zao wanazozifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.